Mtazamaji wa TDL 24 Media, ni baadhi ya mashuhuda waliojitokeza katika tukio hili ambapo limegharimu maisha ya wanafunzi wawili wa shule ya msingi Shashui iliyopo wilayani Lushoto mkoani Tanga ambao wamefariki dunia huku mmoja akijeruhiwa kwa kuangukiwa na ukuta wa jengo la darasa ambalo lilikuwa limezuliwa mabati, huku mwalimu mkuu wa shule hiyo na walimu wengine watatu kukamatwa na jeshi la polisi kwa uchunguzi wa tukio hilo. Akiwa eneo la tukio, mkuu wa wilaya ya Lushoto Mheshimiwa Kalisti Lazaro amesikitishwa na tukio hilo, ambapo sambamba na kutoa pole kwa wazazi waliopoteza watoto wao, huku akisema hadi sasa taarifa halisi kuhusu tukio hilo hazijapatikana na kuwataka wananchi walioshuhudia tukio hilo kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, na endapo itabainika ni uzembe, hatua kali zitachukuliwa dhidi ya walimu hao.
Na ninyi kutoa pole kwa tukio ambalo limetokea ambalo sio la kawaida. Mpaka sasa hivi hatuelewi nini kilikuwa kinafanyika hapa. Mwalimu mkuu tumeshamkamata na fundi tumeshamkamata na baadhi ya walimu watatu tumewakamata. Tunataka tuwasikilize, waandike maelezo, alafu tutatoa taarifa sahihi. Mpaka sasa taarifa ya awali ni kwamba wamekufa watoto wawili na mmoja ni majeruhi. Ombi langu kwa sasa tuwe watulivu, kwa sababu tumekuja hapa hatujamkuta mtu yote, hakuna mtu ametupa maelezo sahihi. Kwa hata cha kuongea ile ambayo imenyooka kuhusu tukio hili sielewi. Ila kwa haraka ni kwamba shule hii iliingiziwa shilingi milioni 100 kwa ajili ya kujenga madarasa mapya. Taarifa wale wanasema tangu wiki iliyopita walikuwa wameondoa ile paa. Ilichokuwa baki ni kuondoa ukuta. Sasa sielewi walikuwa wanaondoa watoto, ni huyo fundi au nini. Sasa ili hiyo taarifa tuweze kuipata vizuri, kwa vile fundi tumemkamata, na mwalimu mkuu tumemkamata na walimu wengine watatu wako Soni, tunataka tuchukue maelezo yao. Na kama kuna mtu ana taarifa yoyote ambayo yuko hapa, masaidi wetu wako pale, tuchukue maelezo ya mtu wale walioenda kuokoa. Kuna wazee vijana mliowahi hapa kuokoa, ukaeleza hata kile ulichokiona. Nataka niwahakikishie kama jambo hili ni uzembe wa mtu, hatutaangalia sura ya mtu hata kama ana cheo gani, kwa sababu una milioni 100. Kwa nini kama ametumia watoto? Ni ajabu sana. Milioni 100 unayo ya serikali, alafu na bana hela badala kuweka mafundi au hata mwenyekiti wa kijiji yuko, si hata ingeitwa nani Saragambo wana kijiji kuvunja tena chapo eh? Hii kazi ilikuwa dakika moja tu. Kwa hiyo ngoja tutashughulika naye tupate maelezo, na kama kuna mtu yoyote ana taarifa, kwa sababu hata watoto hawapo.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya Bumbuli George Haule ametoa pole kwa wafiwa, huku akisema serikali itakuwa bega kwa bega na wafiwa hadi kuwasitiri watoto hao.
Seme tu kwamba tumeumia sana na serikali iko pamoja na nyinyi, na tulikuwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya pale shuleni, tumeona tukio lilivyokuwepo na ameagiza, kwa sababu hapa kituo cha afya Soni hakuna mochwari. Hii miili itaondoka sasa hivi kwenda hospitali ya wilaya ya Lushoto, lakini pia na yule kijana majeruhi tunaondoka naye kwenda Lushoto kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba nitoe pole kwa wafiwa na wananchi ambao wako hapa na wa kijiji cha Shashui. Msiba huu ni wetu wote, serikali imeguswa na itashiriki nanyi bega kwa bega mpaka kuwasili hawa hii miili yetu.
Naye diwani wa kata ya Mbuzii Joseph Kika amewataka wananchi kuwa watulivu wakati jeshi la polisi likiendelea na uchunguzi wa jambo hilo, ili kama kuna uzembe wahusika wachukuliwe hatua stahiki.
Tukio hili limewashtua sana wananchi kwa sababu ni jambo la ghafla ambalo hakuna aliyelitegemea, lakini basi tuseme ni ajali. Mungu akazilaze mahali pema roho za watoto hawa, amen. Wazazi naomba wawe wavumilivu. Taarifa zitatolewa na serikali. Hii ni ajali kama ajali nyingine, na serikali inafanya kila juhudi ili kujua ukweli. Kama kuna uzembe, serikali itachukua hatua zinazostahili.
Aidha, mganga mfawidhi wa kituo cha afya Soni Inventina Victor amethibitisha kupokea miili ya watoto hao wawili, mmoja akiwa na umri wa miaka 10 Darasa la 4 na mwingine akiwa na umri miaka 9.